Interior designer jamani. Ile nyumba yetu hii sasa ni kwa ndani. Nyumba yetu hii sasa ni kwa ndani. Nadhani nilishawekea picha ya ndani na mkaona. Nimewekea picha ya ndani mkaona, sasa ni zamu ya kuwekea. Nilishawekea picha ya ndani mkaona na nikawapostia nje. Sasa hii hapa ni kwa ndani. Urembo wa ndani jinsi tulivyo design. Tumedesign kwa weledi sana na kwa kutumia akili nyingi. Nick Interior Design. Tunakwenda vyumbani ili muone vyumbani sasa. Chumba cha kwanza hiki, kila chumba ni single. Kila chumba ni single. Ambacho kila chumba kina kabati lake la nguo kama unavyoona. Kabati mazuri, rangi nzuri. Interior za ndani tumedesign, tumejitahidi. Hiki chumba cha pili kama unavyoona na kabati lake hilo hapo. Kwa kweli tumejitahidi kudesign, at least mteja wetu afurahi. Tunakwenda chumba cha pili, chumba cha tatu. Chumba cha tatu ndio hicho hapo. Hili ni kabati lake la ndani, rangi tumezipangilia kama unavyoona na design juu pamoja na TV case yake hiyo kwa kutumia mbao na gypsum. Kwa kweli tumejitahidi. Toilet ndio hiyo. Toilet ndio hiyo. Kwa kweli vitu ni vizuri sana. Vitu ni vizuri, tuna design kwa weledi sana. Naelekea nje, unaona. Namalizia malizia finishing za mwisho. Finishing za mwisho. Tunamalizia malizia ili kuweza kumridhisha mteja wetu. Mteja wetu akifurahi na sisi tunafurahi. Tunajitahidi kumridhisha mteja wetu afurahi. Basi na wewe usisite kututafuta. Namba zetu ni hizo hizo ambazo tumekuwekea hapo. Utapiga tuweze kufanya kazi nyumbani kwako kwa weledi na kwa uaminifu mkubwa sana. Tunaweza tukakufanyia nyumba yako.